Soko la Mashine Tatu lililoteketea kwa moto usiku wa kuamkia Jumamosi ya Julai 12, 2025 katika Manispaa ya Iringa limefanyiwa usafi kwa kukusanya na kuondoa kila kitu kilichoungua, na baada ya zoezi hilo kukamilika, eneo hilo lililokuwepo soko hilo limekabidhiwa rasmi kwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao ndio wamiliki wa eneo hilo.
Kama mnavyoona, tumefikia tamati zoezi ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitupa siku mbili. Tulitumia wenzetu wa magereza pamoja na JWTZ kwa maana ya Jeshi la Akiba kuifanya kazi hii kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wa Iringa. Kwa hiyo kama mnavyoona usafi umekamilika, eneo sasa liko tayari kukabidhiwa tena kwa wenzetu wa BAKWATA ili wao waweze kuweka utaratibu mzuri na wale wafanyabiashara ambao walikuwa hapa ili shughuli za soko ziendelee kama kawaida. Soko liko tayari kwa ajili ya kuendelea na shughuli za biashara na utaratibu wa upangaji utakuwa chini ya BAKWATA. Wenzetu kwa maana ya vyombo vya kuhakikisha usalama wa zimamoto wamekagua miundombinu ya maji, wanamalizia hatua za mwisho kuona mambo yanaweza kuweje, lakini kwa kifupi kazi imekamilika. Kama tulivyosema, eneo hili ni la BAKWATA. Kwa hiyo wao ndio wana jukumu la kupanga watu kwa maana ya wale waliokuwa mwanzoni ambao listi yao inajulikana. Ndani walikuwa watu 450, frame za nje mnavyoziona zilikuwa na wafanyabiashara 85. Kwa hiyo kwa ujumla walikuwa ni 535 watu walioathirika.
Licha ya wafanyabiashara kusubiri hatima yao, watu wengi wanatamani kufahamu chanzo cha moto ulioteketeza soko la Mashine Tatu.
Taratibu za uchunguzi zinachukua muda. Moto ulianza saa 8 za usiku, lazima kuwa makini katika kuchunguza. Zoezi la uchunguzi linafanywa na wenzetu wa zimamoto, lakini wakishirikiana na TANESCO, lakini vile vile ofisi ya OCCID wanaendelea na uchunguzi na upelelezi. Kwa hiyo ni upelelezi ambao utachukua muda kidogo, kwa sababu inabidi kuangalia kwa umakini, lakini mpaka sasa nadhani wako nusu ya uchunguzi, wamekaribia kufika mwisho. Wakifika mwisho nao pia tutawapa taarifa chanzo kilikuwa ni nini, alafu pia tutaona namna gani mzuri wa kudhibiti haya mambo yasijitokeze tena huko mbele.
Kwanza tunatoa pole kwa wahanga wote kwa niaba ya Katibu Mkuu Taifa ambaye wakati wowote atakuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa pole kwa wahanga ambao wamepata tatizo hili. Kama alivyosema Mheshimiwa DC hapa ni kwamba serikali na yenyewe imetumbukiza mkono wake hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wahanga wote waliopata tatizo hili wanarejea katika hali ya biashara zao kwa muda mfupi. Na sisi kama BAKWATA tayari na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali inarejea katika hali ya kawaida na ubora mkubwa ambao hauwezi kuwa kama huu sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye vikao na wachoraji wa michoro hapa wameshakuwa wako kazini sasa hivi. Kwa hiyo hali ikikamilika ya michoro na nini, tunaanza kazi mara moja. Kwa hiyo wale waathirika wa janga hili wafanye uvumilivu kidogo, lakini ni hali ambayo itatuchukua miezi miwili au mitatu, tutakuwa tumekamilisha hili zoezi.
Kuhusu wafanyabiashara waliokuwa na vibanda ndani ya soko la Mashine Tatu kuchangia shilingi 500,000 na wale waliokuwa na maduka nje ya soko kuchangia shilingi milioni 7 ili kuwezesha ukarabati wa soko hilo, hapa BAKWATA wanaeleza.
Tumewaomba wafanye hivyo, lakini hiyo ni sehemu ya advance ya kodi yao ambayo zoezi la ujenzi likikamilika watakuwa wanaikata baraza taratibu kufidia kodi zao.